Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Ni kweli mkono wa Mwenyezi Mungu una nguvu, una mamlaka, una uwezo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana mimi na wewe hatukuwa bora kuwazidi wengine ambao tumewaona kwa macho au tumepata taarifa wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Inawezekana muda na sahihi, ila wewe ungali unapumua. Haijalishi, inawezekana unalala kitandani, uko hapo hospitalini, uko hapo nyumbani, lakini ungali unapumua. Na ndio maana tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Mtoto wa Mungu, usiangalie cheo uko nacho, maana cheo uko nacho ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Maana yake uko hivyo ulivyo ni kwa neema tu, maana yake niko hivi nilivyo ni kwa neema tu. Na ndio maana ninakualika tuungane, tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie Mungu wetu naishi, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia tunaungana kulitukuza jina lako, tukisema asante, tukisema Mungu wetu naishi. Tunasema asante Baba, maana kulala kuamka ni kwa neema tu, ni fadhili zako, ni rehema zako. Hatukuwa bora kuwazidi hawa ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu, wale ambao tumepewa taarifa, wale ambao tumejionea kwa macho, ila Baba ni kwa rehema na huruma zako na upendo wako unaodumu. Basi tunakusihi tukubalie, tuseme asante, tuseme uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, na utuwezeshe basi wakati tunaobakiza nasi kuisha pa ugeneni, tutende mema. Na ndio maana tunaendelea kuja mbele zako, tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema. Ninasema peleleza mioyo yetu, naileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Naomba chukua hata umulike ndani ya mioyo yetu, angalia kama tunastahili. Angalia Bwana, maana unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu, maana unafahamu, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Umetufahamu kabla sisi tujajitambua, tungali katika tumbo ya wale ambao wametuzaa, ya wazazi. Tunasema Bwana Yesu, peleleza, weze utufinyanga na kutukanyanga upya, weze utuoshe na kututakasa kwa damu yako. Tufinyange, tuoshe, tufanye utakavyo. Mioyo yetu iko mbele zako Bwana Yesu. Mimi nasema nifinyange, msikilizaji wangu nasema mfinyange, mfanye utakavyo. Unapona kuna upungufu katika mawazo, tazama, fikiria, tazama udumu ulioweka ndani yetu, tazama kuwajibika kwetu, uangalie mahali ambapo Bwana hatukuweza kuwajibika kama vile ungetaka tuwajibike. Uweze tufinyanga, tuoshe kwa damu yako ya thamani, nasi tutaweza ustahili mbele zako, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yetu weze kupata kibali mbele zako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Basi ukisha osha na utagasa, naomba utujaze Roho wako. Jaza, fungua mioyo ya msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo uweze ukaa ndani yake. Naomba Roho Mtakatifu mwangaza, angazia basi mmoja baada ya mwingine. Karibuni Roho Mtakatifu, Roho Mwalimu, karibuni katika muda na saa hii.
Karibu Roho Mtakatifu na mwangaza wako na uwezo wako na utendaji wako na hekima yako na furaha yako. Karibu Roho Mtakatifu uweze kufundisha. Basi Bwana Yesu, niko mbele zako, maana sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni kwa ajili uonekane katika jina lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Basi ninakusihi tafadhali, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niko mbele zako, nileweshe utakavyo, maana nitumie kama chombo. Karibuni Bwana Yesu, jifiche ndani ya moyo wangu, maana uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Mimi niwe chombo tu. Asante Bwana Yesu kuwa naamini uko mahali hapa, na kwa sababu uko mahali hapa, nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, Ibilisi na utawala wake wote asikie muda na saa hii, hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo katika kutoa pande nne za dunia, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zako Ibilisi na ujanja wote ungeweza utumia, ribasika, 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 vimefungwa, vimefungwa kupitia jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi zungumza na mtoto wako kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kuweza kupata nafasi hii. Mtoto wa Mungu, naamini kwamba Ijumaa iliyopita halikuwepo neno ya matumaini, halikuwepo neno ambalo ilirudisha tena tumaini kwa Bwana, kwa wale waliokuwa wamekata tamaa, kwa wale waliokuwa wanaona kwamba Mungu amenyamaza kimya. Lakini leo ujumbe wa wiki hii au ujumbe wa siku hii unatuitia kufanyaje? Kujirekebisha, kujirekebisha na kutambua kwamba tujue kama unaamini au siamini, lakini Mungu tayari alishaweka siku ya kuweza kuhukumu ulimwenguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza ukasikia au usisikie, kama hawakuweza kumsikiliza, wamoja walikataa kumsikiliza Paulo akikuwa anazungumza juu ya ufufuko, juu ya hukumu, lakini wengine wakapenda kumsikiliza. Na wewe ni shauri yako, mimi ni mpaza sauti tu, mimi ni chombo tu, lakini wale wakupokea watapokea. Karibuni basi katika ujumbe wa leo unatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17. Ninapenda nisome mstari wa 29 hadi wa 32. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, sisi ni watoto wake. Ikiwa basi sisi ni watoto wa Mungu, haifai kumfikiria Mungu kuwa kama dhahabu, fedha au hata jiwe lililochongwa na kutiwa na kishi na binadamu. Basi Mungu alifanya kana kwamba haoni nyakati zile watu walipokuwa wajinga. Lakini sasa anaamuru watu wote kila mahali watubu, kwa maana amekwisha weka siku ambayo atauhukumu ulimwengu kwa haki kwa njia ya mtu mmoja aliyemteua. Mungu amewathibitishia wote jambo hili kwa kumfufua mtu huyo kutoka wafu. Walipomsikia Paulo Anasema juu ya jambo la kufufuka kwa wafu. Wengine wao waliangua kicheko, lakini wengine walisema tunataka kusikia tena juu ya jambo hili. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Basi sina mengi ya kuweza kuzungumza, lakini neno lenyewe linajieleza waziwazi waziwazi, maana tusije tukakuwa kama wajinga, kama watu wa nyakati zilizopita, kama maandiko yasemavyo, tukiwa sisi ni watoto wa Mungu. Ikiwa mimi na wewe unasema wewe ni mtoto wa Mungu, maana umekubali Kristo ambaye ameinuliwa msalabani, ameinuliwa juu ya nchi, ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Basi nina lazima niishe muungano naye, ni lazima nikubali kumutii, ni lazima nikubali kutafakari yale ambaye anapendezwa naye, kutenda yale ambaye anampendeza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama nasema mimi ni mtoto wa Mungu, lakini ningali naishi katika uovu kama wana wa Kana ambao wamekuwa wajinga, hawakutaka kusikia. Maana yake tuweze kusema tunampenda Mungu, lakini tungali tunakimbilia waganga wa kienyeji, tungali tunapigia magoti miungu midogo midogo, vile ambavyo imetengenezwa, ambavyo binadamu anasema kwamba ni kamungu kadogo kadogo, wanavitegemea kama kitakusaidia, kama kupitia waganga wa kienyeji utapata mtoto. Maana yake umeona kwamba Mungu aweze kukupa mtoto ambaye amekufinyanga wewe. Unaona kwamba hauwezi utajirika usipokwenda kwa waganga wa kienyeji, usipoungana na majini, usipokubali majini, usipokubali madawa na mambo mengine kadhalika, ukasahau kwamba ambaye anawainua wanyonge ni Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana. Zaburi ya 24 inasema dunia na mbinguni, vilivyo duniani na mbinguni, vyote ni mali ya Mwenyezi Mungu, ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unakuwa na hofu? Unakuwa na woga? Kwa nini unga unatumikia tubwana tudogo tudogo, tumnyungu tudogo tudogo, unatupigia magoti, unatupigia magoti vile ambavyo vimetengenezwa na binadamu? Kumbuka Mungu hakupenda, hayapendezwe na wanaoabudu miungu. Wanaoabudu, inawezekana fedha imekuwa miungu yako, imekuwa kamungu kadogo ambapo umeweka mbele, umekapa nafasi ya kwanza. Wengi wamefanya tumnyungu tumnyungu tudogo tudogo, fedha, mali yako, duka yako na mambo mengine kadhalika. Lakini leo unashauriwa uweze kujirekebisha, uweze kujirekebisha, ukubali Yesu Kristo ambaye amekufa na kufufuka, ambaye ana funguo za uzima, ambaye ana funguo ya mauti. Ukubali yeye akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakubali kujirekebisha, unakubali kumupa nafasi, maana ambapo ilikuwa nafasi umeipa fedha, umeipa ng'ombe zako, mifugo yako, nafasi umeipa mganga wa kienyeji. Unaenda unampigia magoti, unasema nisaidie, maana nimeteseka. Kubali Yesu ingie ndani yako, kubali Yesu ingie ndani yako, ili utakapotembea utembee sio wewe, lakini Yesu akiishi ndani yako. Kama Paulo alivyosema, siishi tena. Wagalatia sura ile ya 2 mstari wa 20 anasema siishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
Anaishi ndani yangu. Unakubali Kristo ingie ndani yako, hautakuwa na hofu ya wachawi, hautakuwa na hofu ya washirikina, hautaona mshirikina utatetemeka, utaogopa, lakini utapita. Ni lazima kuogope wewe, ni lazima tetemeke mwenyewe. Anapoona unapita, ataona Kristo, Kristo kama anapita ndani yako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unakubali kumkaribisha Kristo, unakubali leo kuamuru kusema, Yesu, nahitaji uingie ndani yangu, maana nilikuwa najidanganya, maana nilikuwa nakufuata, lakini nilikuwa bado sijakufahamu, nilikuwa bado sijakujua. Leo ninaamuru kuanza upya, niko chini ya miguu yako, naomba nifinyange, nifundishe upya. Ninakubali kuwa mkufunzi wako, ninakubali kuwa mtoto wako. Mimi mchanga, nifundishe. Nimekumbwa na hofu, nimekaa muda mrefu na katika mchanganyiko, na ndio maana sikuweza kukua kiroho, sikuweza kuweka hatua kiroho, kwa kuwa Mungu anataka tutoke katika utukufu na kuingia katika utukufu na kuingia tena katika utukufu na kupanda tena katika utukufu, twende usogelea utukufu wake. Ndio lengo la Mwenyezi Mungu. Hataki tuende kuzama, kutoka katika utukufu na kuzama tena na kuanguka tena na kushuka tena, lakini lengo la Mwenyezi Mungu anataka tuende katika utukufu wake na kupanda katika utukufu na kwenda kumsogelea. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alishaweka siku, ukubali au usikubali kujirekebisha. Endelea kufurahishwa na dunia, endelea kukula dunia, endelea kuona dunia kama ni tamu, lakini maandiko sio mimi, ni neno la Mungu linasema kama Mungu tayari aishaweka, lakini sasa anaamuru watu wote kila mahali watubu, maana kila pande nne za dunia, mahali ulipo, mahali unaposikia sauti hii, mahali unaposikia ujumbe huu, Mungu anaamuru, maana yake tutubu. Wewe ambao bado hujatubu, wewe ambao bado unaona kama dunia ni tamu, unaona kama unaishi tena, unaona maisha yanaendelea tena, unaona kwamba maisha ni matamu, anaamuru kutubu. Anaamuru kutubu, maana anaamuru kujirekebisha. Kumbuka kipindi cha Noa, ukisoma Injili takatifu ya Mathayo sura ya 24, soma yule mstari wa 37 hadi 39, unaona Noa alikuwa anasema kwamba kama ilivyokuwa kipindi nyakati za Noa, na ndivyo itakavyokuwa nyakati za kuja mwana wa mtu. Maana watu watakuwa wanafanyaje? Watakuwa wakioa, watakuwa wanaoa, wengine wanaolewa, na wengine watakuwa wanakunywa na kulewa. Lakini siku ile ilikuja ghafula, hata Noa anaingia katika bote, anaingia na watu wakifikiri kwamba ni mchezo. Ile kadhalika ilikuja ghafula na ikawakumba wote. Leo tunaambiwa, lakini wakuweza kuchukua maamuzi ni wewe. Wewe unaweza kuchukua maamuzi leo na kusema nimekubali kabisa. Chukua maamuzi kaka na dada. Kubali kuchukua maamuzi wewe mwenyewe. Unaweza kubali na kubadilika leo na kuanza upya. Na ukianza upya, hakika yale yote ambayo ulikuwa umeyatenda, Mungu atarudia kuyatazama tena. Atafutika katika itao kile cha uovu, na utaandikwa jina lako katika itao cha uzima, maana kitao cha uhai. Haleluya. Lakini aliwaamuru watu wote watubu. Kwa nini ameamuru watu wote watubu? Kwa maana amekwisha weka siku ambaye atauhukumu ulimwengu kwa haki, kwa njia ya mmoja aliyeteuliwa, kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu ambaye ametoka damu na maji, Yesu ambaye amekubali kuchukua laana zetu, amekubali kufa msalabani, alikubali kuzikwa kaburini.
Lakini akafufuka na kuthibitisha kwamba wale watakapomwamini, wale watakapoamini watafufuliwa, watafufuliwa, watafufuliwa. Leo Paulo akikuwa anazungumza juu ya ufufuko, watu maandiko anasema kwamba walimuona kama kichekesho, walimuona kama ni kichaka, walimuona kwamba huyu haenezi haki, hazitembei vizuri kabisa, ni kichaka, haeneze akili. Walimuona kama ni mwehu, wanaona kwamba ni mchanganikiwa, amechanganikiwa, lakini hawakuwa wanajua anachokizungumza. Maana anaposema kwamba Mungu ameshaweka siku ambaye atahukumu ulimwengu kwa njia ya ule mwanaye, maana yake kwa njia ya mtu mmoja yule mfufuka ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndiye aliyo na uzima, ambaye ndiye ametufungulia njia kuelekea mbinguni, ambaye ndiye ameipasua njia inaenda mbinguni kwa kukubali kuchukua laana zetu, kwa kukubali kuteseka na kufa msalabani kwa ajili yetu. Yeye ndiyo mpatanishi wa binadamu na Baba, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Kubali au sikubali, Yesu ndio upatanishi wa binadamu na Mungu. Leo unaweza ukabadilisha maisha yako. Leo unaweza ukalifuta jina lako katika kitabu cha hukumu wewe mwenyewe kwa kuamuru kuanza upya. Unaamuru kuanza upya, basi ni mwamuzo wako, ni shauri yako. Mimi ni paza sauti, lakini ninakwambia kwamba neno linatuhakikisha kwamba kama alivyosema, maana amealika watu wote pande zote nne za dunia waweze kutubu, maana kujirekebisha, maana kuchukia uovu na ukubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana Yesu aishe ndani yetu, tuishi na muungano na Kristo, na ndipo tutakuwa watoto wa Kristo kabisa, watoto wa Mungu wa kweli kweli, sio katika mdomo, lakini katika ukweli, katika matendo, na tutakuwa na huruma, na tutakuwa na furaha, na tutakuwa kama tutaiga maisha yale ambayo Yesu ameyaishi. Yesu alikuwa na upendo. Yesu alikuwa hana ubaguzi. Aliwapenda wote, aliwapendelea wote. Yesu na tena anakupenda hivyo hivyo ilivyo, ananipenda hivyo hivyo nilivyo. Lakini nataka nikwambie, Yesu wa Nazareti ambaye akipende, hapende uovu, hapende uovu. Na ndio maana anatuitia kujitakasa, kujiosha kila wakati. Haleluya! Ni mwamuzo wako na ni shauri yako, lakini kwamba alishaiweka siku ya kuhukumu ulimwenguni, maana ya kunihukumu mimi na ukuhukumu wewe, kwa kuwa kila binadamu, maandiko yanasema, atasimama mbele ya mwana wa kondoo, atasimama mbele ya kiti cha hukumu na kutoa haja ya yale ambayo ameyatenda wakati angala naishi ulimwenguni, angala naishi ulimwenguni. Wewe usiangalie cheo umepewa, usiangalie nafasi uko nayo, lakini angalia nafasi uko nayo kwa Yesu. Angalia nafasi utakuwa nayo ile siku, maana leo ni ikata pumuzi, matendo muda utenda mema utakuwa umemalizika, utakuwa umemalizika. Leo ukikata pumuzi, muda wa kutenda mema utakuwa umemalizika, nitakuwa ninasubiria hukumu, utakuwa umesubiria hukumu tu. Haleluya. Lakini ukikata pumuzi na kiwa ni mtakatifu, utaishi moja kwa moja na Mungu, utaishi moja kwa moja na Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, tusidanganyike na ulimwengu huu, lakini tukubali kujirekebisha, tukubali kutafuta uso wa Bwana, tukubali kujua kwamba Mungu aliweka siku ya hukumu na tuweze kujirekebisha. Basi inawezekana umeguswa na ujumbe wa leo na hujui ufanye nini. Unaweza kuomba ushauri watumishi wa Mungu, lakini na mimi unaweza kuniandikia, naweza kutenga muda basi nikakusaidia kukuelezea. Unaweza kama haujakuwa na namba, unaweza uchukua namba hii andika, lakini usinipige simu, tuma message tafadhali kupitia namba hii kujumulisha 31, kujumulisha 31, halafu 64, halafu 4, halafu 65, halafu 42, halafu 56, 56. Haleluya! Basi ninaenda kuomba, ninaenda kukuombea, lakini inawezekana leo umeamuru kabisa, unasema ni lazima nimgeukie Bwana, ni lazima mimi nimejifuruga, mimi kijana muda mrefu nimejifuruga, nimeshauriwa lakini sijakubali. Wengi wamenishauria lakini sijasikia, lakini leo ninahitaji Yesu aingie. Maana ukikubali Yesu akiingia ndani yako, yakale yamekwisha, kwa sababu yatakupa Roho Mtakatifu ambaye atakuwa pamoja na wewe milele, ambaye atakaa pamoja na wewe milele atakapokusaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unakubali leo kusema niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali, lakini na kuongoza kwanza kwa sala hii. Ni sala fupi, lakini isali kwa imani. Rudia maneno haya kwa imani. Wewe ambao unataka kuamuru kabisa, ulikuwa unajichanga changanya, watu wanaona unaendelea, lakini haukuwa unaendelea. Maana nimesema lengo la Mungu nataka tukue katika utukufu, maana kutoka katika utukufu na kuingia zaidi ya utukufu na kuingia zaidi ya utukufu, kuendelea kusogelea uso wake. Haleluya! Unaweza katika muda na saa hii kurudilia maneno haya. Wewe unaoamuru kuanza upya, unaamuru kuanza upya, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotefu, nimesikia neno lako, nimekubali kuanza upya na kuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile sizifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaliandike katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia leo, saa hii na dakika hii, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, nimekubali, nimeukaribisha uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, wewe ambaye umekubali Kristo, umekubali kuanza upya, Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekubali kubadilika, kuanza upya. Basi na leo kwa wale walio wagonjwa, kwa kuwa Yesu, maandiko yanasema kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari yule wa 8, Yesu Kristo ni yule, ni yule alivyokuwa jana, leo na hata milele, ni yule yule, habadilike. Ikiwa alikuwa anaponya, ikiwa alikuwa anaonea huruma, na leo anatenda. Wewe unawezekana umeteseka, uko kitandani, magonjwa sugu, lakini kuna wengine wanaitwa tasa. Kuna wengine wameambiwa, wametiwa hofu kwa sababu ambao ni wajazito, watoto viumbe vilimo ndani yao haviko sawa. Unakubali kumtegemea Yesu, unakubali kusema Yesu kinigusa leo nakuwa salama. Gusa huo ambaye unamuunguza hapo hospitalini, au mwambie weke mkono mara panaumia. Inawezekana unaumia mwili mzima, basi weka kifuani, omba omba, maana maandiko yanasema tuombeaniane. Mweke mtoto wako, mweke huyu ambaye unamuunguza, weka mkono kwa imani na jiweke mwenyewe. Usiangalie ni manani, usiangalie ni milima magonjwa yako. Inawezekana ni kansa, waganga wamepima wamekosa. Inawezekana ni magonjwa anatokana na ushirikina, inawezekana ni kisukari, magonjwa mengine mbalimbali. Unakubali kama Yesu anaweza kuyatowesha, unakubali kama Yesu anaweza kufinyanga viungo vyako, basi omba pamoja nami, naweka mkono mahali ambapo wewe unajua kuna shida, kuna maumivu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako ambayo ni neno inakuja tukumbusha tena kujirekebisha, maana unasema tutubu kwa sababu umeamuru na umelalika kila binadamu aweze kutubu, aweze kujirekebisha, kwa sababu umeweka siku ya kuweza kurekebisha kuhukumu ulimwenguni.
Kwa njia ya mwanako Yesu Kristo. Bwana Yesu, muda na saa hii naomba ujumbe ukaingie ndani yetu, maana tusikuwe kama wale waliomsikia Paulo wakaona ni kichekesho, wakaona ni kichaka, wakaona kwamba aeneze. Lakini kuna wengine waliosema kwamba tunataja kusikia tena jambo hili, kama kuna ufufuko, kuna ufufuo, kuna ufufuo wa wafu. Asante Bwana Yesu, nakuletea basi walio wagonjwa ambao muda na saa wameweka mikono maana ambapo anaumia, amewekea mwenzake au narara na atikisike kabisa, inawezekana iko katika koma, lakini ninaamini kwako kuna uzima Bwana Yesu, ninaamini kwako kuna uzima Bwana Yesu, na ukimgusa atakarabasaka ribosika tarabasika rikorobosika ndarabasika rikotorobosika rikandarabasika rikatarabasika, atakuwa salama, maana kwako kuna uzima. Ninauona uzima ndani yako Bwana Yesu, ninauona uzima Bwana Yesu ndani yako. Enda ugusa mtoto wako, enda ugusa baba huyo, muguse binti huyo, muguse kijana huyo, gusa mtoto huyo, gusa huyo aliyo katika koma, huyo ambaye amegusa kivimbe chake, huyo ambaye amegusa tumbo lake, huyo ambaye amegusa mikono yake, amegusa kichwa chake. Yesu ndiye akutembea, Yesu anaenda uponya, Yesu anaenda kukuponya. Jiweke wazi, fungua moyo wako, mwambie mimi siwezi. Yesu niguse, Yesu niguse. Rabasaka torobosaka, ribashanda rabasaka rikatorobosaka. Yesu akanagusa, Yesu akanagusa. Mtoto wa Mungu usinyamanze kimya, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Umeteseka muda mrefu, umeumia muda mrefu, ulikuwa unaumia muda mrefu. Tazama yule Enea, ule Enea alipokwenda Petro alisema kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti amekuponya, na ule Enea akasimama. Alikuwa amelala kitandani miaka 8, alikuwa anaungua miaka 8, akasimama. Usiangalie ulikuwa unaungua miaka mingapi, muda gani, miezi ngapi, mawiki ngapi, siku ngapi, lakini kwa jina la Yesu leo nasema pokea. Ribasaka, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea. Vivimbe inatoweka, vivimbe vinatoweka, magonjwa yanayosababishwa na ushirikina na ponde kwa jina la Yesu, na ponde kwa jina la Yesu. Maana namuita Simba wa Yuda, namuita Simba wa kabila wa Yuda, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Rabasaka, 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 ninaponda nateketeza, kuta zinaanguka leo, kuta zinaanguka. Asante Bwana Yesu. Ninaita damu ya Yesu, ninaita hiyo damu ya Yesu, maana sio damu ya mnyama, sio damu ya ng'ombe, lakini nataka hiyo damu ya Yesu idondoke basi, idondoke juu ya vivimbe vya watoto wa Mungu, idondoke juu ya baba huyo ambaye ameteswa na magonjwa ya kansa, huyo mama katika kizazi, huyo baba, huyo mtoto, huyo binti, huyo kijana. Yesu ndiye uponya. Hiyo damu yake iponye, ponya roho na mwili, ponya roho na mwili, ponya, ponya, ponya. Achilia ndio udondoka, achilia mvua inyeshe, mvua ya damu. Rabasika, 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 mvua ya damu ya Yesu. Ribasaka, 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 damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mvua ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ende kunyesha tena, ikunyeshe tena, ikufinyange upya, ikuumbe upya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naomba waguse wajazito, gusa walio wajazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, waguse wenyewe Bwana Yesu, waguse Bwana Yesu, na wape ujifungua salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaweka, ninaamuru tumbo hiyo, tumbo ya tasa, haijalisha kuna roho imesimama, hiyo roho ya ugumba ambaye imesimama, ambaye imesimama juu ya kizazi chako, nasema muda na saa hii, ninaiamuru katika muda na saa hii na dakika hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, itoweke, itoweke, kato, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na tumbo hiyo iweze kufunguka na izae matunda kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi mtoto wa Mungu, endelea kuomba. Ninajua Mungu ni mwaminifu, ataendelea kutenda. Mungu wetu anaishi. Zaburi ya 121 inasema kwamba natazama huko milimani, msaada wangu natoka wapi? Msaada wangu natoka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Haleluya! Basi tunaomba kwa machache, ila Mungu wetu anajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Ila mimi na wewe tutafakari juu ya mwisho wetu. Hatutatenda dhambi kamwe, lakini tusaidiane, tuombeane. Hatujafika, lakini tunakaza mwendo, tukisaidiana na kuchukua na mizigo, hakika ndugu zangu wa kaka na wadada, tutafika salama, tutafika salama. Aliyotuahidia ni Kristo. Tusaidiane, tuendelee kuombeana na kushauriana na kusaidiana. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, uwe na wakati mwema, na tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali. Kwa ushauri unaweza kutuma message kila mara. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Nisaidie, tusaidiane tena kumtangaza Yesu wa msalaba, kumtangaza kama naishi. Wale ambao wangali wana mashaka waambie kwamba ondoa mashaka, Yesu wa Nazareti anaishi na kazi zake zote. Amina.